Asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya nne inayofuata sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya KKKT Domino, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, na tuianze ibada hii tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tushirikiane pamoja kusoma Zaburi ya siku, Zaburi ya 149. Haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa.
Israeli na amfurahie yeye aliyefanya wana wa Sayuni washangilie mfalme wao.
Na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi wamwimbie.
Kwa kuwa Bwana awatendea watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu.
Watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao.
Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali
Ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu.
Wawafunge wafalme wao kwa minyororo, na wakuu wao wawapige na chuma.
Mstari wa 9 tusome pamoja. Wafanyie ya hukumu iliyoandikwa, hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Tukae tuanze kumsifu Mungu kwa kuimba wimbo namba ya 256.
Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kumwomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Kurasa 253 kwa 336.
Mungu Mwenyezi, naungama kwamba nimekosa mbele yako na sistahili kuitwa mwana wako. Sijakupenda kwa moyo wangu wote, roho yangu yote na akili zangu zote. Sijautunza uumbaji wako kama ulivyoagiza. Unihurumie kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo. Unisamehe kwa yote niliyokosa. Kwa njia ya Roho Mtakatifu wako niongoze katika yote yaliyo mbele yangu, yote nisemayo na kutenda, yalete utukufu kwa jina lako takatifu. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuchangamke kumwimbia Mungu wimbo wa Pasaka.
Antifoni na Zaburi ile ukurasa wa 288, Zaburi ya siku ya utukufu wa Pasaka. Haleluya, Bwana ametukuka, haleluya.
Wako na Bwana wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwenye yule mnyama na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi ya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwana-Kondoo akisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, Ee Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, Ee Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, Ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri imani ile inayoimba pamoja, imani ya Kikristo, imani ya Mitume. Namwamini Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa sana Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapanda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Sirudi Misri, sirudi Misri, naenda Kanaani, kwenye mji alioumba yeye Bwana, nitoke utumwani. Sirudi Misri, sirudi Misri, naenda Kanaani, kwenye mji alioumba yeye Bwana, nitoke utumwani. Sirudi Misri, naenda Kanaani, kwenye mji alioumba yeye Bwana, nitoke utumwani. Haleluya, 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 haleluya. Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, mhimidini. Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, mhimidini. Haleluya, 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 haleluya.
Wa leo tumsifuni, maana upendo wake ni wa milele. Na sisi wa leo tumsifuni, maana upendo wake ni wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ametulinda na kututunza tangu tulipoachana Jumapili, tukaenda katika majukumu yetu. Mungu akatushika kwa mkono wake akatuongoza, na leo tena ametuleta katika nyumba yake. Mungu ni mwema. Leo ni siku ya Kantate Domino. Kwa karibuni tumuimbie Mungu wimbo mpya. Karibuni tumsifu Mungu wetu. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Sasa tunapoingia katika kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tuimbe wimbo namba 252, Mungu twakuimbia, tunasifu nguvu zako.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Neno la Mungu ambalo litatuongoza katika mahubiri ya siku ya leo ni kama ilivyo katika Zaburi ya 96. Zaburi ya 96 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni mtakatifu mno. Wewe ni Mungu aliye juu mahali palipoinuka. Wewe ni Mungu unayestahili sifa, heshima na tukuzo.
Sisi ni watoto wako, ni viumbe vyako, tunapaswa kukuabudu, tunapaswa kukusifu, tunapaswa kukutukuza, maana mbinguni na duniani hakuna kama wewe. Pokea sifa, heshima na tukuzo, Mungu wetu. Tuko katika ibada hii tukusifu Mungu wa mbinguni. Tunakuomba kubali nyimbo zetu za sifa, kubali maombi na sadaka zetu, Mungu wetu. Na sasa tunakualika upate kusema nasi kupitia neno lako la uzima. Tunapobariki kusikia kwa watoto wako na kunena kwa mtumwa wako, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Nitumie tena fursa hii kuwasalimuni wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakumbushwa kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo zetu. Wimbo wowote unaeleza hisia za mtunzi, ama kwa mambo aliyopitia au kwa hisia kwamba ikiwa angepitia mazingira kama hayo angalifanyaje. Na kwa ajili hiyo kila mwimbaji anaimba wimbo kulingana na hisia anayokutana nayo wakati huo. Kuna wakati tunahitaji msaada wa Mungu kwa namna ya pekee sana, na pengine unaona umejitahidi, umeshindwa na huoni mwelekeo mwingine, unahitaji nguvu ya pekee kutoka kwa Mungu, na ndipo unapoimba usinipite Mwokozi, unisikie. Kuna wakati unasikia kuchangamka, wakati wa kubarikiwa, wakati wa furaha, wakati wa mashangilio, na hisia zako zinakusukuma kuimba. Haya e moyo imba kwa furaha, umwimbie mbingu na dunia, atukuzwaye pote, usiku na wewe, kwa nguvu zako zote, umri wako wote. Wakati mwingine wakulima wanaenda shambani, Mungu amenyesha mvua, mazao yanakwenda vizuri, wanafurahi na hisia zinawasukuma kuimba, moyo wangu furahi, tazama neema ya Bwana katika Tazama mashamba yanayostawi vizuri, ya kupendeza wewe, ya kupendeza wewe. Unaweza kuwa kwenye mazingira ambayo amekutatiza, unajisikia kuishiwa nguvu, na mwenzi wako anakutia moyo na kutia nguvu. Pengine ulikuwa umeshindwa kula chakula, anakuambia kula tu dali, kuhani, hata kama umeshindwa nikulishe jamani, kula tu. Na unasikia furaha kwamba Mungu amekupa mwenzi wa namna hii, unamtukuza Mungu, na ndipo hisia zinakuvuta kuimba, ukipata mwenye moyo mwaminifu daima, Si maisha ya kudumu, ni ya kitambo tu, lakini kuna maisha baada ya maisha haya, maisha ya furaha, maisha ya ukamilifu, na hisia zinakusukuma kuimba mbinguni, mbinguni kuna Na ndivyo inavyotokea kwamba wakati mwingine ndugu mnakutana, mnakaa pamoja, mnafurahi, mna kambuzi mnachinja au kajogoo, mnakula pamoja, mnapata furaha na hisia zinawasukuma kuimba. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anastahili sifa za viumbe vyote, si wanadamu tu, lakini wanyama, mimea, bahari, mito vimeumbwa kumsifu Mungu. Mwimba Zaburi ya 96 mstari wa 11 na 98 mstari wa 7, mwimba Zaburi anatualika kusema, bahari zivume, mbingu na zifurahi na kushangilia. Viumbe vya baharini vinapopata riziki, vinapohakikishiwa usalama, vinafurahia maisha, na kwa njia ya kucheza kwao Mungu anatukuzwa. Viumbe vya baharini vinaofurahia uumbaji wa Mungu vinamtukuza, vinacheza baharini, vinamsifu Mungu. Ni bahati mbaya kwamba wanadamu tunawasumbua viumbe hawa, tunawaangamiza wakati mwingine na kuwanyamazisha wasimsifu Mungu muumba wao. Mbingu zikifurahi zinaachia mvua ya baraka, kama tunavyoona mvua. Mbingu zimefurahi zinaachia baraka. Mbingu zikikasirika hakuna mvua. Kwa mbingu zinapomsifu Mungu, wanadamu tunapata maji kutoka juu mbinguni na tunapata ustawi wa maisha. Mfumo mbaya wa maisha unazalisha hewa ya ukaa inayoharibu utando wa ozone, hivyo kusababisha hali ya hewa isiyo ya kawaida. Katika Zaburi ya 96 mstari wa 12, mashamba yanaalikwa kumshangilia Mungu. Mashamba yanapostawi yanamshangilia Mungu. Ni bahati mbaya kuwa mwanadamu tunanyamazisha mashamba tunapoharibu mazingira, tunapoharibu uoto wa asili na kusababisha mmomonyoko wa udongo. Ardhi ikikosa rutuba, mimea inadhoofika na hivyo inashindwa kumsifu Mungu na kumshangilia. Milima nayo imeumbwa ili imsifu Mungu. Milima inapozungukwa na uoto wa asili inaachilia chemchemi za maji kama sifa kwa Mungu muumbaji wake. Kwa njia ya uoto wa asili joto linapungua na barafu kuongezeka katika milima, na hivyo kuonyesha ukuu na utukufu wa Mungu. Vijito vinavyotoka milimani vinaijaza mito maji, na hivyo kufanya mvumo unaomtukuza Mungu kwa furaha na mashangilio. Maana kwa Zaburi ya 98 inaagiza mito ipige makofi imshangilie Bwana. Mito inapiga makofi ikiwa maji yamejaa, maji yanaendelea kuwepo, lakini kama kuna mawe tu, mito haiwezi kupiga makofi. Miti yote ya mwituni inaalikwa kumwimbia Mungu kwa furaha. Ni Zaburi ya 96 mstari wa 12. Misitu inapokuwa na miti ya aina mbalimbali ni fahari na utukufu kwa Mungu. Mwimba Zaburi anaikaribisha dunia nzima kufurahi na kila kiumbe kuwa na furaha. Ni bahati iliyo mbaya sana kwa mwanadamu Tumekuwa chanzo cha kuharibu mazingira na kwa njia hii kunyamazisha uumbaji wa Mungu usiachilie sifa anayostahili kupitia uumbaji wake. Hivyo basi, ni wajibu wetu sisi tulio Wakristo kutunza uumbaji wa Mungu ili uumbaji wa Mungu upate kumsifu Mungu. Na ni wito wangu kupitia ibada hii kumwomba kila Mkristo, ikiwezekana katika masika haya tuotesha angalau mti mmoja pale unapoishi, angalau mti mmoja tu. Kama tuweze tukiotesha mti mmoja, tutakuwa na miti zaidi ya 1000 iliyooteshwa katika mazingira ya usharika wetu. Wapendwa watoto wa Mungu, kila aliye hai anaitwa kumsifu Bwana. Kila aliye hai. Kama umekufa basi hupaswi kumsifu Mungu, lakini kama uko hai umealikwa kumsifu Bwana. Wiki hii tunapokumbushwa habari ya kumsifu Bwana, tunaweza kumsifu Mungu kwa njia mbili kubwa. Njia ya kwanza ni kutumia sauti zetu. Mungu ametujalia sauti na vipawa vya kuimba. Hivyo basi tumpazie Mungu sauti zetu kwa kuimba nyimbo za sifa. Tutenge muda na tuimbe tena. Nyimbo Zaburi ya 47 mstari wa 7 anasema imbeni kwa akili. Ndio maana waimbaji kwa wanaume walipoimba hapa wamepanga sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Wanaimba kwa akili. Tunaambiwa tuimbe kwa matari, kwa zeze, kwa vinubi, kwa kinanda, kwa matari na tarumbeta. Tumsifu Mungu. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Amen. Tunaitwa kumsifu. Ni kwa ajili hiyo basi nataka kutumia fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya Wakristo wote waliojiunga na kwaya zetu. Wanaume Bwana Yesu pamoja na kwaya nyingine zote.
Amen.
Tunazo kwaya nyingi. Tunawaombea afya njema, tunawaombea utayari wa kuendelea kumsifu Mungu, lakini pia tunawaombea baraka kwa ajili ya utumishi huu ulio mwema. Na wakati huo huo tunawaalika Wakristo wengine wote, wanawake kwa wanaume, vijana, wazee na watoto, karibuni tumwimbie Mungu. Inawezekana kumwimbia Mungu katika wingi wa kwaya, na kila kwaya yenye kionjo chake. Ninaamini kuna kionjo kinachokuvuta. Kama ni wanaume, karibuni kwenye kwaya wanaume. Kama ni kwaya wanawake, karibuni kwenye kwaya wanawake. Tuna kwaya kuu, tuna kwaya ya uinjilisti, tangazeni kwaya umoja. Karibuni, karibuni tumwimbie Mungu. Kuna wakati utafika hutaweza kuimba, hutaweza kuimba. Kwa wasihi wa Kristo, tuimbe kabla hatujaimbiwa, tuimbe kabla hatujaimbiwa. Wakati utafika, wakati ambapo wote watatuzunguka, na wakati huo pua zitakuwa zimeangalia juu, na wale wanaotuzunguka watasema, wenzetu kazi yako imekwisha duniani, umekwisha kutua mzigo wa shida na taabu, Yesu tumekufika. Walipo washindaji. Wakati huo hutaimba, bali utaimbiwa. Sasa tuna wakati wa kuimba, tuna nafasi ya kuimba, tuna fursa ya kuimba. Na wengine Mungu ametupa sauti nzuri sana. Tutumie muda huu kumwimbia Mungu. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kama kuna mtu hatari, ni mtu asiyeimba. Mtu asiyeimba ni mtu ambaye hisia zake zimekufa. Inawezekana akaimba hana sauti nzuri, si neno, lakini anaimba. Lakini kama haimbi kabisa, huyu ni mtu hatari. Na kama yuko nyumbani kwako, kama ni mume wako au ni mke wako asiyeimba kabisa, huyu haimbi, na sifa yake inajulikana kwamba huyu haimbi. Kaa naye kwa makini sana, hata ukilala ufunge jicho moja, hisia zake zimekufa. Hajui wakati wa furaha, hajui wakati wa huzuni, hajui wakati wa kuchangamka. Ni mtu hatari. Ndugu zangu, Mungu ametuumba na hisia, na hisia zinatusukuma kuimba, maana Mungu anatugusa kwa namna mbalimbali. Kuna wakati tunabarikiwa, tunafurahi, kuna wakati tunabonyezwa, tunakuwa wadogo kama Piriton, lakini Maisha yetu, maisha ya siku kwa siku yanaimba wimbo. Maisha ni nyimbo ama za kumtukuza Mungu au za kumchukiza Mungu. Kila mtu anaimba. Maisha ya kila mmoja yanaimba. Yanaweza kumsifu Mungu au yakamchukiza Mungu. Wimbo wako ni wimbo gani unaoimba katika maisha yako? Namna yetu ya kuhusiana mtu mmoja na mwingine ni wimbo. Namna yetu ya kuhusiana na uumbaji mzima wa Mungu ni wimbo. Namna hizi mbili za uimbaji zinategemea uhusiano wetu sisi na Mungu. Wimbo mpya ni wimbo unaotoka katika mioyo iliyotakaswa kwa damu ya Yesu. Wimbo mpya ni sauti zinazotoka katika vinywa vya wale waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Wimbo mpya ni maisha yanayotafsiri upendo wa Mungu katika maisha yetu. Wimbo mpya ni wimbo wa waliokombolewa. Kwa wote tuliokombolewa tunaitwa kumwimbia Mungu kwa maisha yetu, lakini pia kwa midomo yetu. Wote waliokombolewa na shauku ya kumsifu Mungu kwa maisha na midomo yao. Wimbo mpya unaweza kuimbwa na watakatifu peke yao, wakishuhudia upendo mkuu wa Mungu katika maisha yao na neema mpya ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Huu ndio wimbo mpya unaopaswa kuimbwa na kila Mkristo. Ni wimbo wa shukrani ya wokovu kwa Mungu. Ufunuo 14:1-5. Wimbo usiotokana na nguvu ya kazi ya Yesu msalabani ni makelele mbele za Mungu. Amos 5:23. Waisraeli waliimba, wakaleta sadaka. Mungu akawaambia, ondoeni kelele zenu hapa. Sio kwamba hawakupanga sauti vizuri, walipanga sauti vizuri, lakini mioyo yao haikuwa pamoja na Mungu. Mioyo yao ilikuwa machukizo mbele za Mungu. Na hapa nitoe wito kwa waimbaji wetu wote, tafakari sana. Je, tunaimba katika roho na kweli au tunapaza sauti tu? Wakati mwingine kuna watu wanajipenyeza kwenye kwaya na matabia yao mabovu na wanavuruga kwaya zetu. Na wasihi waimbaji, tuimbe katika roho na kweli. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Tunamsihi Mungu, mkienda nyumbani wake zenu waseme hawa wanamwimbia Mungu. Tusifike nyumbani tukaimba wimbo mwingine wakajiuliza, hivi huyu anaenda kuimba nini huko? Mbona sioni kama huyu ni Mkristo? Mungu akujalie tuimbe kanisani, tuimbe na nyumbani. Maisha yetu yaonyeshe kile ambacho tunakiimba, na hivyo hivyo kwa kila Mkristo. Wimbo mpya unahitaji nguvu mpya, imani mpya ya kujitoa kwa upya kikamilifu ili tuweze kuimba wimbo mpya. Wimbo mpya tunaoimba leo ni matayarisho ya wimbo tutakaoimba na watakatifu wenzetu kule mbinguni. Haleluya! Ninaamini kwamba mmefika kanisani kwa sababu tuna mpango wa kwenda mbinguni, sio? Kila aliye na mpango wa kwenda mbinguni afanye mazoezi ya kuimba, maana kazi nyingine zote zitabaki hapa, wanahubiri watabaki hapa, kazi zote zitabaki hapa. Kule mbinguni tuna kazi moja tu, kumsifu Mungu. Haleluya! Najaribu kuhisi magitaa atakayokuwa kule na matarumbeta atakayokuwa kule. Kama si wanadamu tumetengeneza ya kiwango hiki, yaliyo kule mbinguni ya viwango vya juu sana. Dickson piga kinanda kule, kuna kinanda kikubwa kuliko hicho. Kwa hiyo jiandae kwenda kupiga kinanda cha mbinguni. Tunawaalika kuimba, lakini tunaalikwa kujiandaa kwenda mbinguni, na kwenda mbinguni lazima kumwamini Yesu Kristo. Lazima kutoa maisha yetu kwa Yesu, maisha yetu yaimbe wimbo mpya, tukijiandaa kwenda kuimba pamoja na Bwana kule mbinguni. Haleluya! Kutokumsifu Mungu ni kutokutambua uwepo wake au ni kukataa uwepo wake. Mwimba Zaburi ya 53 mstari wa kwanza anasema, huyu anayekataa kwamba hakuna Mungu, huyo ni mpumbavu. Sasa mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kama Mungu yupo, tumsifu. Tumsifu kwa matari na kucheza, tumsifu kwa nyimbo zinazotoka mioyoni mwetu. Basi wapendwa watoto wa Mungu, tunaitwa kumtukuza Mungu katika kila jambo na katika roho na kweli. Maisha yenye ushuhuda wa Kikristo na midomo inayokiri ukuu na sifa za Mungu ndio wimbo mpya unaompendeza Mungu. Karibuni tumwimbie Bwana, karibuni tumsifu Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Njoni tumsifu Mungu.
Kwa ujumbe wa neno katika ibada hii ya Kantate Domino, na tumekumbushwa habari ya kuimba kwa furaha, kumwimbia Bwana wimbo mpya kwa mambo mengi ambayo yanatendeka. Na mchungaji ametupitisha kwenye nyimbo nyingi nyingi za matukio ambayo tunayapitia na tumeimba, ikionyesha kwamba tunapitia mambo mengi ambayo tuna kila sababu ya kumsifu. Na mahali pengine unafika mambo yanapokuwa mazuri, unasema
Nimeuona mkono wake Bwana.
karibuni saa 8 mchana. Bwana asifiwe. Tunapojiandaa kuwapokea wenzetu ambao wanamshukuru Mungu katika ibada hii, shukrani mbalimbali, akiwemo na yule anayekukumbuka siku yake ya kuzaliwa. Tuimbe 389. Ninyi mliofika mbele ya madhabahu ya Bwana kumshukuru kwa mema mengi aliyowatendea, sikilizeni neno lake. Zaburi ile ya 95 mistari ile 6 ya mwanzo. Neno la Mungu linasema: Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake ziko bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya mikono yake iliumba nchi kavu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako, na asante kwa kutulinda na kutuonesha siku ya leo. Mbele ya madhabahu yako wamefika watoto wako kukushukuru kwa mema mengi uliowatendea. Umewaponya magonjwa yao, umewasaidia yale ambayo walikuomba, umewapa kipato, umewawezesha katika masomo, lakini wengine pia umewaongezea umri, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwao. Ni pamoja na yale mengi ambayo wanazo kama sababu za kufika mbele ya madhabahu yako. Tunakuomba Bwana wa majeshi, upokee sadaka yao na kuituma ikaitende kazi yako. Uwabariki katika kazi zao, uwabariki katika majukumu yao, na yote wanayofanya yapate kibali chako. Wako waliofika kama sehemu ya kuweka nadhiri kwako, lakini wako waliofika kama sehemu ya kuweka maombi yao mbele yako. Nao pia Mungu wa amani, tunakuomba uwasikie na kuwawezesha kwa utukufu wa jina lako. Ukawabariki watoto wako, ukawa na waidi yako, macho yao yakikutazama wewe Bwana mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Uwe na kila mmoja wetu ukibariki, ukimlinda, ukimtunza na
Na kumhifadhi katika neema yako kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nenda ukiwa umebarikiwa na Bwana.
Tunakusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na kote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Roho Mtakatifu ulioko daima na kanisa lako, tuomba utujaze sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tunaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaombea viongozi wa usharika wetu, ikiwemo maaskofu, wachungaji, wainjilisti, parishweka, wazee wa kanisa, viongozi wa idara na vikundi. Wape nguvu yako na uongozi katika kazi zao. Tunaombea wazazi wote, wale watoto wao wakue katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Na tunaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane, watoto yatima, wenye huzuni na taabu, ni pamoja na wagonjwa walioko katika ibada hii, walioko majumbani, mahospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wa uponyaji ukawaguse na kuwaponya kwa utukufu wako. Bwana wa majeshi, ukajidhihirishe kwao kupitia matibabu wanayopitia, kupitia dawa, vyakula na mazoezi. Tunaomba hata kwa ajili ya mahitaji ambayo yamewekwa katika boksi hili. Wewe Bwana ukaone kile ambacho watoto wako wanahitaji kutoka kwako, na kwa utukufu wa jina lako tunaamini utakwenda kuwapa. Tunakushukuru kwa ajili ya hata wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni katika Yesu Kristo, utusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na sasa pokeeni baraka ya Mungu ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu ni mwema na kila wakati. Kabla sijazungumza maneno ya kufunga, napenda tuimbe. Sasa kondakta, naomba uje mbele. Tunaimba Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, alipenda. Huo ndio wimbo mkubwa kuliko nyimbo zote, kwamba Mungu anatupenda. Lakini kila mmoja ataimba kwa lugha ya mama yake.
Tano. Amen. Nendeni kwa amani ya Bwana.
Ipo siri kubwa kwenye neno la Mungu, ipo siri kubwa kwenye Biblia, ipo siri kubwa kwenye neno la Mungu, ipo siri kubwa kwenye Biblia. Siri ya baraka zako ipo kwenye neno la Mungu. Siri ya mafanikio yako ipo kwenye neno la Mungu. Umetafuta kazi hujapata we,